Karibu, karibu, karibu mwanahistoria mwenzangu katika sehemu ya pili ya makala yetu ya msitu wa Chiule. Ni katika mfululizo wa makala katika kipindi cha Leo katika Historia. Bado unaambatana nami dereva wako wa kihistoria Bwana Mohamed Mshamo Moniko TZ. Na leo tunaendelea katika sehemu ya pili ya historia ya msitu wa Chiule. Hebu nikukumbushe tena, msitu huu unapatikana katika mkoa wa Mtwara, wilaya ya Newala, kata ya Lengo na kijiji cha Chiule. Sasa tuendelee kupeana mambo ya kihistoria ya kustaajabisha kutoka katika msitu wa Chiule. Katika mambo mengine ambayo yapo katika msitu huu ama yanapatikana katika msitu wa Chiule ni haya yafuatayo. Wapo watu ambao walikata mti ili waweze kutengeneza mbao kwa ajili ya ujenzi. Wapo waliofanikiwa kutengeneza mbao hizi, lakini wapo ambao hawakufanikiwa. Sasa je, waliofanikiwa walikutana na madhara gani baadaye? Na ambao hawakufanikiwa walikutana na madhara gani pia? Ambao walifanikiwa walibeba mbao hizi na kuzipeleka moja kwa moja katika ujenzi wa shule. Lakini cha kustaajabisha ni hivi: wanafunzi wote ambao walisoma katika shule hii ambayo imetumika mbao kutoka katika msitu wa Chiule kujengwa walipatwa na matatizo ya akili. Napata kigugumizi kidogo katika hili, lakini ndivyo ilivyo katika historia ya msitu wa Chiule. Sasa turejee kwa hawa ambao hawakufanikiwa kutoa hata mbao moja katika magogo ambayo walishafanikiwa kuyakata. Ni hivi: katika magogo haya ambao waliyakata, huwezi amini, hakuna gogo hata moja ambao waliwahi kulipasua, bali nao walitokomea kusikojulikana kutokana na kuwa na matatizo ya akili, yani kupatwa na uchizi. Lakini cha kustaajabisha pia, waliacha nguo zao hapo hapo na wao kutoka kama walivyo. Kwa kifupi, hakuna kitu ambacho walifanikiwa kuondoka nacho katika eneo hili. Hayo ni maajabu ya msitu wa Chiule, msitu ambao unapatikana katika kijiji cha Chiule. Lakini kwa maajabu zaidi, twende tukazungumze na tukajue zaidi kutoka kwa watu ambao walikuwepo enzi hizo na mpaka sasa hivi tuko nao, na wao wapo tayari kutujulisha sisi ama kutufahamisha sisi ni kipi ambacho kilitokea enzi hizo. Twende tukakutane na bibi ambaye aliwahi kuwepo katika kipindi hicho na akashuhudia ni nini ambacho kilitokea.
Umefariki watu wengi hapa
kwenye huu mti. Yaani walikuwa wanakata ndo wanafariki.
Yani hapa hii ni yani enzi ya zamani sana, mwenye babu huyo. Sasa hapa kiingia mtu kichwa kichwa kwenda kupasua mbao, mbao hauzi na yeye anafariki.
Koko.
Wengine hama wengine
Kwa hapa alikuwa anaishi mganga. Kahama.
Na huyu mganga ni yuko mwenye hapa hapa. Lakini huu msitu mimi nimeukuta, babangu ameukuta, wengi tu wameukuta. Ukisikia Chiule ndio Chiule kwenyewe huko. Hapo ndio pana matatizo hapa, matatizo ya hatari. Sio wanazihaka zihaka huku urudi huko.
Kwa hiyo haitakiwi kuja mtu peke yake.
Inawezekana kuja mtu peke yake, lakini wenyewe sisi tunajua sisi wenyewe, maana tunaomba ruksa kwa wenyewe watu wa zamani.
Yes. Hapa
Matatizo.
Na panyewe hapo ndio hapo lipojenga ngome.
Yeye mwenyewe.
Eh, huyo huyo mganga huyo. Hapa ni shule kweli. Hapa kamera weka vizuri tu. Utajua sema yeye nilienda wapi na inakuwaje. Eh. Pale sinaona shimo pale. Kuna ni dawa dawa mle. Watu wanaweka hela hapa, wanatoka, wanaenda nguo nguo.
Ruksa kwenda kuchukua kule.
Eh?
Tunaruhusiwa kufika hapa.
Fika tu. Sio naenda kuchukua picha.
Eh.
Nenda tu. Ndio maana naonyesha wenyewe. Wala mie kuna mimi mshangaa tu hapa pao. Eh.
Bibi. Kwa hiyo hichi
Leo nimefika vizuri.
Kwa haya maeneo ya ambao watu wanalima huku bibi ni makazi, yaani ni sehemu ambapo tayari watu walikuwa wamehusisha maeneo hapo.
Eh, sababu
Kumbe huku pia watu wanajishughulisha na masuala ya kilimo.
Bibi. Ah.
Naam, katika mfululizo wa vipindi vyetu vya kila siku kupitia Musa Online. Sasa leo tukizungumzia maajabu ya msitu wa Chiule. Katika kuzungumzia maajabu haya, wapo wenyeji ambao wanapatikana katika kijiji cha Chiule ambacho msitu huu ndipo unapopatikana. Naam, mimi naitwa Mohamed Msham. Karibu sana katika kipindi hiki uweze kujua maajabu ya msitu wa Chiule. Naam, hapa niko na bibi ambaye ni mwenyeji wa kijiji cha Chiule na yeye anajua.
Vilio wakubwa na watoto na wazee kama mashetani vya binadamu tu.
Yani vilio vya yani wanalia kwa maana ya kuungua na moto.
Ehe, tunaungua, tunaungua, tunaumia.
Ndio.
Kwa sababu gani mmetia nyumba yetu moto? Walikuwa wanaongea.
Ndio.
Basi baada ya kufariki huyu mzee, baada ya kufariki, baada ya kuchoma huo mti moto, akafa yeye. Si walikuwa wanakaa zamani pamoja kifamilia, na wote walikufa wote, hakuna aliyotoka pale kwenda sehemu nyingine.
Ndio, kifamilia. Ndio. Ndio.
Watoto wakubwa wote walifia pale pale, wakazikwa pale pale, si makaburi hayo umeona.
Ndio. Ndio, ndio.
Sasa miujiza yake, ukiingia tu bila kumwambia mwenye mji, unakuta na viroboto.
Kwa hiyo bibi, mwenye mji ni nani hapo? Hem, tuelekeze.
Mzee Nanchopanga, babu yake babangu mimi.
Aha.
Huyo mzee Nanchopanga huyo ndio mwenye pale.
Ndio.
Na babangu mimi baada ya kufa huyo ndio tambi lake kachukua babangu mimi mzazi. Wewe mzee Nanchopanga umemuona, ukumuona lakini watu wanamjua.
Ndio.
Ndio leo chukua tambiko la pale. Ehe.
Sawa. Kwa hiyo kutokana na maajabu ambayo yanatokea pale Chiule, unaweza ukatuelezea labda katika miujiza ambayo inatokea pale katika msitu wa Chiule, tukapata kuijua miujiza zaidi, labda kama kuna miujiza mingine au kuna ushuhuda gani ambao uko nao, labda uliwahi kushuhudia kwa macho yako ukaona kuna madhara gani ambayo mtu ambaye alienda kujishughulisha na shughuli zozote pale za kibinadamu akakumbana naye.
Mamangu mimi mzazi.
Ndio.
Baada ya kutoka kwetu Mahuta sikumuoa babangu mimi.
Ndio.
Akaenda pale kutafuta kuni. Sisi na dada tukaacha tukakaa pale, maana palikuwa na nyumba pale pale kwenye membe pale, nyumba ya babangu mimi na mamangu.
Ndio.
Baada ya kwenda pale kutafuta kuni, kufunga hakuweza kufunga. Akijaribu kuweka kamba inakatika tu. Hata kama anaacha kuni zile pale wala hazikata, zimekaa vile vile.
Ndio.
Basi mama pale akatoka tu kulia, kufika njiani. Kufika njiani watoto watu wale viroboto vyote vimemwagika.
Ndio.
Akaenda nyumbani na pale kuni zile zimekaa pale pale zikaoza pale pale.
Kwa hiyo hayo ndio maajabu ambayo yanapatikana katika msitu wa Chiule.
Ehe, msitu wa Chiule.
Naam, kama tuweza kumsikia bibi jamani, kuna maajabu makubwa sana katika msitu wa Chiule. Si mimi ambaye nafahamu kila kitu kuhusu msitu wa Chiule, ila ni wenyeji ambao wanaishi pale wanafahamu hilo. Na tumeweza kuona ni kwa namna ipi msitu wa Chiule ni Chiule jamani, kumlazi. Kwa hiyo msitu wa Chiule una miujiza mingi. Nifuate mimi zaidi katika makala hii uweze kupata mengi zaidi kutokea kwangu. Naitwa Mohamed Msham, karibu na hii ni Musa Online TV. Tunakukaribisha katika mfululizo wa makala hii, utufuatilie mwanzo mwisho. Kusubscribe ni jambo jema sana kwetu sisi na kwako pia, ili uweze kupata vipindi zaidi ambavyo vinatujia mbele. Chao chao.